Habari za muda huu vipenzi vyangu. Hii ni video ya limbwata la nyanya part 2. Humu ndo naelezea jinsi gani ya kutumia. Sasa unachotakiwa kuwa vifaa nilielekeza vya kuwa navyo. Unatakiwa uwe na asali ya nyuki wadogo, unatakiwa uwe na nyanya, unatakiwa uwe na kisu pamoja na kisosi ama kisahani au kitu chochote ambacho kisafi na kikavu kisichokuwa na unyevunyevu hata wa maji. Unachotakiwa kufanya, utachukua nyanya ambayo imeiva kabisa kama nilioelezea katika video iliyopita. Utachukua nyanya yako ambayo iliyoiva, utachukua kisosi chako na kisu chako, utakata ile nyanya. Baada ya kukata ile nyanya kati kwa kati, ukishaikata kati kwa kati, utakamua nyanya yako, yale majimaji ya nyanya yatoke, kusiwe na mbegu. Hakikisha hata kama mbegu zitakuwa labda zinatoka, lakini kinachotakiwa pale ni majimaji ya nyanya. Utatenganisha mbegu pembeni na majimaji ya nyanya utayaweka pembeni. Kwa hiyo utakamua ile majimaji kiasi tu ambao unaona haya yanatosha kwa kupaka huku chini. Utakamua majimaji ya nyanya kiasi. Ukishakamua utatenganisha pembeni na mbegu. Utachukua asali yako, utaweka kidogo kiasi ambacho cha kuona kwamba hii asali yani inatosha. Nikichanganya asali na majimaji ya kiasi hiki inatosha kupaka huku chini. Kisha utachukua kidole chako utaanza yani kama unakoroga au unachanganya, utachanganya kwa mkono, usichanganye na kitu, utachanganya kwa mkono huku kwa manuizi unaongea. Na ichanganya akili ya fulani beni fulani kuanzia leo hii, atakaponiingilia au nitakapokutana naye kufanya mapenzi, anione mtamu, anione na ladha, anione hajawahi kupata mwanamke kama mimi. Hakikisha unachanganya na kidole chako, mkono wako wa kulia unachanganya huku unanuia. Naichanganya akili ya fulani fulani, mtaje jina lake na la mama yake, ama jina lake pamoja na la Hawa kama utakuwa ulijui jina la mama yake. Naichanganya akili ya fulani bin fulani kuanzia leo hii, anipende mimi, aniwaze mimi, anipe pesa, na tukikutana kwenye kufanya mapenzi basi achanganyikiwe, anaona mimi mtamu mpaka atoe kelele na aniambie na nijue kabisa kwamba hapa huyu, yani kuone utofauti ambao tofauti na siku zingine wakati mnakutana mnafanya mapenzi. Changanya. Ukishamaliza kuchanganya kwenye kupaka, utachukua kidole chako utajisafisha huku ukeni vizuri, muda ambao unataka kukutana naye, ambaye unajua labda lisali moja atakuwa amefika hapa, kwa hiyo utapaka lisali moja nyuma. Upake hiyo dawa siku ambayo unataka kukutana naye, na unapojua hapa nataka kukutana naye ndio unatakiwa uipake hiyo dawa. So upake hiyo dawa afu mtu haukutani naye, no. Kwanza hiyo ina asili ya kuleta joto ukeni, kisha ina asili ya kubana uke. Kwa hiyo utapaka siku ambayo unajua unakutana naye, lisali moja nyuma, utachukua kidole chako utapaka kwa manuizi. Kuanzia leo hii fulani bini fulani anione mimi mtamu atakaponiingilia kuliko wanawake wote, anipende, anijali, anithamini, anipe pesa, yani asitamani mtu yote zaidi yangu mimi. Hii asali ni tamu, basi naye anione mimi ni mtamu kuliko wanawake wote. Anithamini, anijali, anihudumie, anipe pesa. Atakaponiingilia tu asahau wanawake zake wote huko anaokutana nao, anione mimi tu. Haya, msisahau kusubscribe na kugusa alama kengele.